Somea, alafu tumwangalie kama Paulo yumo, alafu leo tukisilimishe.
Mimi nafikiri kwamba
Mwalimu, tujibie kwanza swali letu, tujibie swali kwanza, tujibie swali.
hayo kama hayo ndio maneno.
Lakini kitabu cha orodha ya manabii wote unaowajua na usiowajua leo tumekuja nacho, kiko hapa.
Mimi najua orodha 100,000 sawa.
Wewe usifikiri
Mimi niwe nawajua niwe siwajue, nataka idadi itimie.
tena. Leo tumekuja na vitabu vyote na Biblia ya Waafrika hii hapa, African Bible. Leo vyote tutakuonyesha uongo wa Ukristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii hapa, na Waafrika mmekuwa na Biblia eti.
Hawa tutaenda nao taratibu. Hawa Wakristo msiwachukie. Hawa Yesu kawafia msalabani. Hawa wanapaswa kuwa wainjilisti, wanatakiwa kuhubiriwa shibiri shibiri, dhiraa kwa dhiraa. Sasa ametoa kwamba ile sala Yesu anavyofundisha, anauliza swali hivyo. Nafikiri hivi tunaposwali ile sala sasa hivi Yesu yuko wapi? Yaani ile ilitolewa katika maono hiyo sala, alijua naifundisha, baadaye nakuja kwenye mahali pangu, lazima wakiomba itanifikia. Sasa lakini hapo nenda kategue mtego mdogo sana, mwinjilisti Chaka, hebu nenda katoa ule uchafu mdogo afuhubiri Injili. Hawa tunataka waje kanisani hawa. Yesu Kristo anawapenda sana. Mje kwa Yesu. Na maiki yangu hapa imenyongwa, nazidi kukausha sauti. Da. Yaani maji nishakunywa chupa mbili hapa, sauti bado naona haipo. Ongeza sauti mwenyekiti, mbona nimalia huko? Au fundi mtambo umemweka nani hapo? Mwalimu leta maneno bwana. Mimi nitajikamua hivyo hivyo. Asante sana. Mambo hayo mimi nakushukuru sana.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe! Bwana asifiwe! Ndugu yetu Abubakari anauliza swali jepesi mno. Anasema Yesu amefundisha wanafunzi wake kusali. Nashukuru sana kwa sababu Yesu amefundisha kusali, si kuswali. Kisha katika sala akawafundisha, mnaposali salini hivi: Baba yetu aliye mbinguni. Kijana anashangaa, Yesu anasema Baba yetu aliye mbinguni, wakati Yesu anazungumza yuko na wanafunzi wake. Kwa akili zake anajua kuna baba mwingine aliye mbinguni kando na Yesu. Sasa tunaanza kumfundisha, tumweleweshe kwanza. 13:13 Mathayo, tuanzie pale.
Mathayo 13:13
Yesu alipokuwa akisema alikuwa na tabia ya kusema namna gani?
inasema mwalimu,
Ndiyo, yani hapa kama ingelikuwa mahakamani, tuishi sisi kama kikundi tumetoa andiko Yesu ni Mungu, vijana wakatuuliza, maana kijana wameleta swali, Yesu si Mungu? Angalia hata lugha yenyewe ya Kiswahili hawajui maskini, maana hawajasema Yesu siyo Mungu, maana wamesimamisha Yesu si Mungu. Ina maana kazi yetu hapa kuja kusema ndiye Mungu, yule si chaka ndiye chaka. Na maana hata lugha yenyewe jopo zima la walimu wameshindwa kuelewa. Ndio maana wakasema Yesu si Mungu, hawakukanusha Yesu siyo Mungu. Soma baba.
13:13 inasema, kwa sababu hii inasema nao kwa mifano.
Ndiyo sababu hii nasema nao kwa mifano. Kwa hiyo Yesu alikuwa na taratibu ya kuzungumza na watu kwa mifano. Sasa kwa mifano Yesu alikuwa akizungumza vipi? Yohana 14 anzia aya ya 7 tumalize.
Yohana 14 wanaoandika 14:7 inasema, kama mngelinijua mimi,
Ndiyo, ndiyo. Yesu anazungumzia huyo baba, anawaambia wanafunzi, kama mngalinijua mimi Yesu, mngalimjua na Baba.
mngelimjua na Baba. Tangu sasa
Tangu
mnamjua
sasa mnamjua huyo Baba. Na mwalimu hapa katufundisha kumbe Baba maana yake Mungu. Yesu anasema tangu sasa mnamjua Mungu.
tena tena mmemuona.
Hey, tena mmemwona. Wamemwona wapi kina Petro Baba? Wamemwona wapi kina Petro Mungu? Maliza.
Inaendelea kusema mwalimu, Filipo akamwambia,
Ndio. Filipo ni mwanafunzi, akili zake alikuwa sawasawa na za Bwana Abubakari na za Waislamu wa siku hii. Anamwambia Yesu nini?
Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Bwana Yesu, utuonyeshe Mungu, hilo la kutosha. Je, Yesu ujionyesha
Amemuona Baba.
Wakristo, haleluya! Aliyeniona mimi kamwona Mungu. Maliza.
Inaendelea kusema, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Mungu? Huyo Mungu atoke wapi wakati ndio mimi? Malizia 21:5, tunamuuliza Yesu sasa.
Yohana 21:5.
21:5 Yohana.
21:5 Yohana unaandika inasema
Ndiyo, Yesu tulishamtambua kama Baba. Sasa anawatokea wanafunzi, anawaambia nini?
5 inasema, basi Yesu
Ndiyo, akawaambia, ndiyo, tulia.
akawaambia, wanangu.
Yesu anawaambia wanangu. Kama Yesu anasema wanangu, anawaambia kina Petro, yeye atakuwa nani? Wa Kristo. Yesu anasema akiwaambia mitume na wanafunzi wake wanangu, yeye atakuwa nani? Unaposikia wanangu, inamaanisha anakuwa baba. Alafu akamaliza maskini mwenyekiti, rudia 14 aya yake ya 3. Ili andiko kalisoma Bwana Mwaipopo, akaanza aya ya kwanza na ya pili, kaishia pale. Anza aya ya 3 tumalize rudia.
Yohana 14:3 inasema, basi mimi nikienda na
Ndio.
Waweza pia mpaka pale
kuandalia mahali.
Haya, nitakuja nimalizie.
mbele ndio mchukue mwalimu vizuri.
Bwana awabariki sana.
Chukua bwana, mimi nitaka kukaribia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Ameshashuka, ameshashuka. Waweza enda hadi pale uchukue fresh.
Haleluya! Vijana wabaya jamani, barabara ya Nairobi si ndio hii? Unamwambia ndio, anza safari. Jamani, Yesu si Mungu? Ndiyo, anza kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema mimi niko ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Yaani leo mfano mdogo tu wa Kristo. Waziri Mkuu Raila anamuuliza Rais Kibaki, mfano Kibaki tuonyeshe rais ya kutosha. Kibaki amwambie Raila, siku zote uko nami Ikulu, usinijue. Aliyemwona Kibaki amemwona rais. Rais ni cheo, Kibaki ni jina, Yesu ni jina, Baba ni cheo. Lakini ufahamu. Atamwambia kama usadiki rais uko ndani ya Kibaki na Kibaki uko ndani ya rais, tazama baraza la mawaziri napangua, inaanza upya. Kwako hiyo unayo hiyo, unacheka.
Haya, ndugu zangu, huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Angalieni huyu kijana ameulizwa hivi katika Mathayo 6:9, Yesu anawaambia wanafunzi wake, mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Kwanza kabisa ametumia maneno eti Baba yetu aliye mbinguni. Ndio imesema hivyo. Andiko limesema Baba yetu uliye, sio aliye. Mpaka hapo ni uongo. Kwa hiyo Kiswahili tunakufundisha kwanza. Na huyo mwalimu wako amesema Kiingereza sio elimu, akasome kwanza. Kwa sababu ile inaonekana umesoma Kizungu lazima ujue. Na ile inaonekana umesoma dini ya Mungu ni Kiarabu. Sasa inaonekana hata dunia yake hana elimu huyo Mkristo wa wapi? Anavaa tai, tuko pwani hapa. Tunaendelea. Sasa kuonesha kwamba Mwalimu Chaka amekuja kujibu majibu sio kabisa. Anatuambia kwamba Yesu anapoambia wanafunzi wake Baba yetu uliye mbinguni, akaenda Mathayo 13:13, Yesu anasema nao kwa mifano. Hivi kweli Waislamu mtu anaweza kuambia watu kwa mzaha au kwa mfano namna ya kufanya ibada ya kumwomba Mungu? Hivi kweli inaingia akilini? Anawafundisha watu namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu, namna ya kusali, alafu wewe unakurupuka huko unasimama kwenye red carpet hapa unawadanganya umma kwamba oh, hapo Yesu alikuwa anasema kwa mfano. Haya, kama alikuwa anasema kwa mfano, wote alikuwa anasema kweli. Kwa hiyo kumbe Biblia imejaa bla bla tu. Unaleta mambo ya mifano hapa. Wewe unasimama hapa kama kingwendu bwana. Wewe vipi? Wewe unaulizwa kwamba Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni, na yeye amejijumuisha, jina lako litukuzwe. Huyo Mungu ambaye yuko mbinguni, jina lake litukuzwe duniani kote. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimie duniani kama mbinguni. Huo ni mfano. Na Wakristo wote, ili msali lazima msali sala hiyo. Kwa nini mnaisali? Kama kweli ilikuwa ni mfano. Sasa Yesu anaposema Baba yetu uliye mbinguni, mwalimu kauliza swali, huyo Baba aliye mbinguni anaitwa nani? Na Yesu alikuwa ni nani kwa muda ule?
Mwalimu rudi mpaka mtajibu. Leo gunia la misumari ya mtupi na kibarua leo kitaotea nyasi hapo hapo. Kama Pastor Lai ndio alikutupeni, basi kesho mshahara hakuna tena. Na naangalia mimi.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na ndio maana yuko Marekani mmoja kaacha Ukristo, kaulizeni swali hawajajibu mpaka sasa. Sasa Shedrack kai rambirambi na kupatia wapelekea wa Tanzania. Aliuliza hivi, if Jesus is God and he died at the cross, he stayed in the grave for 3 nights and 3 days. Who was controlling the world at the time Jesus was dead? Sasa hiyo rambirambi pelekea Tanzania. Sasa huyu mimi namshangaa, oh, aliyemwona Yesu kamwona Mungu. Ni sawa sana kusema aliyemwona chifu. Ah, ukiniona mimi umeniona chifu, mimi ni chifu. Au ukimwona Raila umemwona rais, Raila rais. 4:80 Qur'an. Nawapeni mfano na kuonesha kwamba kati ya Waislamu na Wakristo wenye akili timamu kina nani. Swali letu liko pale pale, mtajibu tu. There is no way of beating around the bush. Soma.
Qurani 4:80
Ndio.
inasema 14:80, mwenye kumtii mtume amemtii Mwenyezi Mungu, kwani
Haraka haraka dakika zangu mbili. Ndio. Subiri, usiende sana. Mungu anasema ndani ya Qur'an, mwenye kumtii mtume amemtii nani? Sasa ina maana mtume ni Mungu. Lakini Waislamu kwa sababu akili zetu timamu hatuwezi kusema Muhammad ni nani. Lakini haya hiyo mwenye kumtii mtume kamtii Mungu hawaelewi. Ina maana anachoongea Muhammad anapata revelation from Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Yesu aliposema ukiniona mimi muona Mungu, ina maana maneno yake yote Yesu aliyozungumza yanatoka kwa nani? Ndio maana akasema katika 5:30 Yohana kwamba mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe, lakini ninavyosikia ndivyo ninavyohukumu. Anasikia kwa nani? 20:17 pigilia msumari kuuliza swali.
Fanya haraka.
Yohana, haraka haraka.
20:17 Yohana, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ndio. Na tulia, takbir. Yesu anasema usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Huyu Mungu wa Yesu nani? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allahu akbar. Haya. Swali hilo ndugu zangu, nyie mtanaona sana hapo. Mmeweka shule ya dharura. Mwenyekiti, jibu swali.
Yaani wewe nilikuwa naona kama unachelewa vile kulileta. Bwana mdogo nijui mimi. Eti anasema eti mzungu, unajua wazungu wako wenye akili kama yako wengi tu. Kwani mzungu ni nani bwana? Tena kuna wengine hawana hata maana kuliko hata wewe.
Si ndio kuletea dini.
Tena afadhali kama wewe. Eti wakati Yesu alipokuwa kaburini dunia nani alikuwa na control? Hivi niwaulize Wakristo, Kibaki rais wetu hapa anapoingia kwenye tumbo la ndege anaenda Marekani. Hii Kenya inaongozwa na nani? Sina Kibaki huyu. Wewe nenda kasome mdogo wangu. Haleluya! Bwana, alafu mwenyekiti wangu alifurahisha sana huyu. Alifurahisha mwenyekiti, anasema leo hamtupi gunia la misumari, na maana siku zote tulikuwa tunawapa magunia ya misumari, ila leo angalau hatutawapa. Sasa hebu nenda kagongelee msumari wa mwisho kwenye jeneza. Abubakar, pole sana mdogo wangu. Na leo umevaa rasmi kwa fainali, una bonge la benisho kichwani. Abubakar anatisha.
Bwana Yesu asifiwe. Na ili kujua kwamba jopo hili zima limekwisha, nazo dakika tatu.
Dakika tatu.
Anasema kabla ya kuuliza swali, anasema mwenyekiti, oh, Yesu anasema kwa mifano, oh, mifano. Wewe hujua hata Mungu wako kapiga mfano. 39:29, haraka haraka.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Haraka ndio.
Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano
Kumbe hata Allah anakupigia mfano.
wa mtu mwenye mabwana wawili, mmoja amtumikia bwana huyu na mwingine bwana huyu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, wako sawa katika hali zao?
Hawajui.
Lakini wengi hamjui.
Basi shughulika na Bwana wako mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Bwana anasema shughulika na Bwana wako mmoja tu ni Mungu. Yesu anasema mimi mwaniita mwalimu na Bwana, mwanena mwema, maana ndivyo nilivyo. Kisha Yeremia 23:23, kijana tumsaidie.
Yeremia 20
23:23 haraka haraka, swali lake analiuliza, alafu anasoma Qur'ani sura ya 4 aya 80. Ukimtii mtume umemtii Mwenyezi Mungu.
inasema mwalimu,
Hivi wewe unajua kutii na kuona? Uvipi? Yesu anasema ukiniona mimi umemwona Mungu. Wewe unatuambia kutii, kwani kutii ndio kuona? Hata lugha ile inakushinda. Ndio
inasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mungu anasema mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana.
Mimi si Mungu aliye mbali.
Mimi si Mungu aliye mbali. Maliza wewe.
Endelea kusema, je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pa siri nisimuone?
Ndio. Je, ndio, ndio.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami?
Mbingu na nchi. Kumbe Yesu yuko duniani, yupo mbinguni, yupo. Tatizo lako lipi? Mungu yuko kila sehemu. Wakristo, Bwana asifiwe. Alafu anakimbilia swali lake 20:17 Ufunuo, kitabu cha Yohana. Maskini anasoma barua, anafikia njiani. Maliza aya 28 tumsaidie nikaketi.
20:17 Yohana wanaandika, inasema mwalimu, 28 inasema,
Ndio. Nenda aya 28. Kaishia barabarani tu, tunamkamilishia.
Tomaso akajibu,
Tomaso alikuwa na fikra kama za Bwana Bakari, lakini akasaidiwa na Yesu. Sasa anamjibu Yesu, anasemaje?
Bwana wangu, Bwana wangu na Mungu wangu.
Bwana wangu ndio na Mungu wangu. Tomaso anatambua Yesu ni Bwana na nani? Maliza. Sasa baada ya Tomaso kusema Yesu wewe ni Bwana na Mungu, Yesu alimkaripia, Yesu alimkemea, au Yesu alikubali? Akasemaje?
Yesu akamwambia, wewe,
Ndio, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, umeamini kwamba mimi ni Bwana na mimi ni Mungu.
kwa kuwa umeniona umesadiki.
Ndio.
Waheri wale wasioona wakasadiki.
Waheri wale wasioona wakasadiki. Bwana wabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua wana wa Mungu, nataka niwaambie kitu kimoja. Ukiona Mungu hawezi kuingia kwenye mti, hawezi kuingia kwenye umbo la mwanadamu, hawezi akajitokeza kwenye hali yoyote, hawezi, mpe talaka, hakufai. Mungu mwenye uwezo kila jambo anatenda. Na sisi tunawaambia Yesu ndiye Mungu mkuu, hamna mwingine zaidi ya yote. Kwingine huko ni fina jehanamu, khalidina fiha abada. Mwaipopo na wenzako wote ni fina jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Pale mdogo wangu Abubakar alikunywa maji, moyo utulie kidogo, na bado nakuandalia gunia lingine nikuletee huko. Mtakuwa wainjilisti na kina mama zangu mtakuwa wanakwaya wazuri, mtaimba kwaya. Kwako mwenyekiti, mwenyekiti kwako.
Ndugu zangu Waislamu, tumemsikia huyu kijana aliyekuja hapa. Huyu kijana naona na matatizo, tena matatizo yake makubwa. Na mwenyekiti kule, yawezekana lunch ya leo ilikuwa na matatizo, kwa sababu maneno yanayozungumza yafanani na mtu msomi. Unaposema eti Kibaki akiingia ndani ya ndege akienda nje, yeye je, sio kiongozi wa Kenya? Si bado anaiongoza Kenya? We vipi wewe? Hata protocol ndio kwenda namna ya kiserikali. Rais akiondoka kuna vice president anakalia pale, na rais akiondoka kama anakufa, makamu wa rais anakuwa rais. Wewe namna gani kwani? Yaani wewe unaleta mambo ya darasa la saba hapo? Wewe ulikuwa kuna protocol ya namna hiyo. Sasa swali letu liko pale pale. Yesu anasema yeye mwenyewe, Baba yetu uliye mbinguni. Haya, Yesu anasema mnapotaka kusali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Mwalimu kajenga hoja akasema hivi, huyo baba aliye mbinguni anayeombwa na Yesu na wanafunzi wake ni nani?
Yesu angekuwa Mungu angesema ombeni hivyo wanafunzi wangu, Baba yetu Mungu uliye duniani kwa kipindi hiki, jina lako wewe Mungu litukuzwe. Ameni Mungu Yesu. Angesema hivyo. Sasa hivi watu wote tungekubali Yesu Mungu umetubatiza. Lakini Yesu hakusema hivyo, anacheka kaelewa yule. Yesu anasema Baba yetu uliye mbinguni. Waislamu, swali limejibiwa halijajibiwa? Akajibu hajajibu? Shaka akijibu bado hujatoa. Na ule eti anapiga mfano, wewe unatolea mfano nani? Sala. Yaani mtu anafundisha watu ibada namna ya communicate na Mungu. Wewe unasema Yesu alikuwa anafanya mzaha, alikuwa anasema kwa mfano. Wewe, yaani nabii wa Mungu afanye mzaha katika ibada? Mwangalie yule. Sura yake ya motoni tu kwanza.
Labda katika ile mafono ya mbegu.
Sura ndogo kama pili toni bwana. Sasa haya ndio matatizo ya Kristo. Ule ndio Kristo, wallahi. Ule ndio Kristo. Yule kafiri na yule murtadi aliyevaa sweta saa 7 mchana, wote makafiri wale. Na wale wote watu wa motoni wale. Wallahi nakwambia ni wale watu wa motoni, tuwahurumie sana. Labda Mwenyezi Mungu awaongoze tu wale. Lakini kama Mungu hakuwaongoza wale na wao hawakutaka kuongoka, wakafa na msimamo huo, wale walikwenda motoni. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu wale motoni. Na kwa ushahidi wa Mtume wa Waislamu, Mtume anasema umma wangu wote utakwenda peponi ila yule atakayekataa mwenyewe. Sasa Allahu Akbar, kati yetu nani anayekataa kwenda peponi hapo Waislamu? Nani anayekataa kwenda peponi? Wale ndio watu wa motoni. Wale ndio watu wa motoni. Na yeyote anayemkataa Mtume Muhammad, akakataa ujumbe wa Mtume Muhammad, wallahi siku ya kiyama huyo atajuta, atakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo, atakijua kilichomnyima paka kuota mapembe siku ya kiyama. Wewe wafanye mchezo tu hapa, si wanacheka pale, Shadrack anacheka, anafurahisha kanisa, yeye afurahisha kanisa ili akapate malipo mazuri duniani, lakini kesho kwa Mungu yule moto, na moto wa Mungu sio wa mzaha. Yeye afanye mchezo tu hapa. Ndugu zangu Waislamu, leo ndio siku yetu ya mwisho ya mkutano hapa. Leo ndio siku ya mwisho ya mkutano. Tutapenda kutoa taarifa fupi, michango iliyochangwa ili mjue, kwa sababu ni sadaka zenu, na vile vile mjue ziara yetu kesho inaanzia wapi. Kwa nitapenda umma wote wa Muhammad tulioanza nao mwanzo harakati hizi, basi wawe watulivu, watulie kama walivyotulia kusikiliza hoja, na wasikilize haya tunayotaka kuyazungumza. Kwa hiyo tutulie.